Haya mengine haya ya kusumbuana, Waislamu hawamwamini Yesu, hawaendi mbinguni. Yupo Mwislamu ambaye amwongee Yesu mdomoni, ila maisha yake yote anamsoma Yesu. Najua ni maneno magumu kidogo, lakini nakuhakikishia kuna Waislamu ambao hawamtajipo Yesu kabisa, lakini ukiangalia maisha yao wanamtaja Yesu kwanza asubuhi mpaka jioni, kwa sababu Yesu ni mfumo wa maisha. Yesu ni wema, Mungu ni wema, Yesu ni haki, Mungu ni haki, na ndicho vitabu vyote kuanzia Qur'ani mpaka mimi siamini kama Qur'ani inafundisha watu watende uovu. Qur'ani pia inaamini kwamba mtu ukiishi kwa kutenda dhambi ipo hukumu, na Biblia nayo inaamini hicho. Kwa hiyo unakuja kuangalia, tusiangalie tu vitu tunaendana kisa tu huyu anasema hivi. Angalia lengo la vitabu hivyo vinalenga nini. Ndio maana kwenye vitu vyote ukiangalia hivi, ni kweli hatufanani, kwa sababu hapo unaweza pia ukasema sasa, kama Uislamu na Ukristo ni wamoja, mbona sasa hatufanani kuanzia kuabudu na kila kitu? Nami nitakuuliza swali, wewe na ndugu zako ni watoto wa baba mmoja mama mmoja, mbona mfanani sura, lakini pia hata maisha yenu hamfanani? Nataka nikwambie, ila lengo lenu, sosi yenu ni moja. Nataka nikwambie Ukristo na Uislamu Waafrika tumesha tu kugombana kisa dini, ila wazungu wenzenu hapo wameshavuka tayari, hawana muda wa kujadili hayo. Kama ni Mkristo anakaa tu huko, kama ni Muislamu anakaa huko. Wanajua tunakutana kwa kutenda wema. Wema ndicho kitu pekee ambacho